Kamanda ACP Ottieno anasema mara baada ya jeshi la polisi kupata taarifa za mtuhumiwa huyo kushambulia wananchi, ndipo walipokwenda kumdhibiti na kisha akaanza kuwashambulia askari kwa mishale.
Wakati akiendelea kuwashambulia askari wetu ambao walikuwa wameenda kumfanyikia ukamataji, kuna askari wetu mmoja namba H9377 PC William, mshale ulimpata tumboni upande wa kushoto, lakini pia kuna askari mmoja wa akiba aitwaye Madodo Juma, na yeye pia mshale ulimpata mguuni. Kwa hiyo huyo askari wetu tulimchukua akaenda akapata huduma ya kwanza katika zahanati pale ya Chemba, lakini sasa hivi tukawa tumemrifaa jana akapelekwa hospitali ya Benjamin Mkapa kwa ajili ya kupata matibabu zaidi, lakini hali yake inaendelea vizuri. Mtuhumiwa huyu alikuwa amejificha kichakani nje ya nyumba zake na kuanza kurusha mishale, na baada ya kuona askari ambao walikuwa wameenda kumkamata, ambapo wakati wa ukamataji tulimkuta akiwa na mishale 23, pinde mbili, visu viwili, ala ya kuwekea mshale, dawa mbalimbali za kienyeji.
Kumbukumbu za marehemu huyo zinaonyesha kwamba ameshawahi kushiriki katika matukio ya uhalifu mara kadhaa, na mara ya mwisho alitoka katika gereza la King'ang'a huko wilayani Kondoa mwezi Februari mwaka huu.